Karibu mpendwa mtazamaji wa HMG na wewe unatufuatilia kupitia MGN. Leo tunaleta mjadala kuhusu Afrika na imani ama tamaduni za Kiafrika, imani pamoja na mambo mengi ya jadi, ambapo tutaangazia imani za Kiafrika, ambapo Afrika wengi tumesahau imani na mambo ya jadi ya mababu zetu ambao walitulea hapa na kutuachia, yani miko ile ya mababu zetu, na kufuata mambo ya mashariki huko. Basi kwa hayo ungana nasi kupitia HMG na MGN. Awali ya yote usisahau kusubscribe, kubonyeza hapo kengele na notification kwa ajili ya habari hizi kukufikia popote pale ulipo mtu mweusi. Ungana nasi kupitia MGN na HMG. Utamaduni wa Afrika unajumuisha tamaduni zote ambazo ziliwahi kuwako katika bara la Afrika. Zana ya utamaduni wa Afrika nzima ilijadiliwa kwa makini katika miaka ya 1960 mpaka 1970 katika muktadha wa harakati ya Negritude, lakini imepoteza mtindo katika masomo ya Afrika. Mpasuko mkuu ni kati ya Afrika ya Kaskazini pamoja na Chadi na pembe la Afrika ambayo ni sehemu ya ulimwengu wa Kiislamu, na Afrika ya Kusini kwa Sahara ambayo imegawanywa katika idadi kubwa ya tamaduni za kikabila zikiwemo za Niger, Congo, sana sana za Kibantu, Nilo Saharan katika maeneo ya Sahara na Sahel na sehemu za Afrika ya Mashariki na Koisani, wazao wachache wa Tanzania na kusini mwa Afrika. Uenezi mpana wa Kibantu unaojumuisha maeneo ya Afrika ya Magharibi, Afrika ya Mashariki, Afrika ya Kati na vile vile Afrika ya Kusini ni matokeo ya uenezi wa Wabantu katika milenia ya kwanza BK. Utumizi mpana wa Kiswahili kama lingua franca unaonyesha zaidi athari ya Kibantu juu ya utamaduni wa Afrika nzima. Asili ya wakazi wengi wa Afrika ni kuwa wazawa. Afrika ina makabila mengi ambayo hayawezi kuhesabika na vikundi vya kikabila na vya kijamii. Baadhi ya vikundi hivi vinaashiria wakazi wengi ambao ni mamilioni ya watu. Vingine ni vikundi vidogo vidogo vya watu elfu kadhaa. Baadhi ya nchi zina zaidi ya makabila 20 tofauti na ni tofauti sana katika imani. Sanaa za Afrika. Afrika ina mila tajiri ya sanaa. Sanaa za Afrika hujielezea katika aina mbalimbali za uchongaji wa mbao, shaba na matendo ya sanaa ya ngozi. Sanaa ya Afrika inajumuisha uchongaji, uchoraji, ufinyanzi, mavazi ya mwili na ya kichwa katika sherehe na mikutano ya kidini. Utamaduni wa Afrika daima umetilia mkazo vile mtu anavyojitokeza, na johari zimebaki vidude muhimu ya kibinafsi. Vipande vingi vya johari vimetengenezwa na simbi au vifaa kama vya simbi. Vile vile miundo ya mashkihara zinatengenezwa kwa umakini na ni sehemu muhimu ya utamaduni wa Afrika. Mashkihara hutumika katika sherehe mbalimbali kuashiria mizimu na vizuka, wahusika katika hadithi na miungu. Katika mila nyingi ya sanaa ya Afrika, baadhi ya mandhari azimu kwa utamaduni wa Afrika hujirudia kama vile wapenzi wawili, mwanamke na mtoto, mume na silaha au mnyama, na mtu kutoka nje au mgeni. Wapenzi wawili wanaweza kuwakilisha mizimu, mwanzilisho wa jamii, wapenzi wawili walioana au mapacha. Mandhari ya wapenzi wawili adimu huonyesha utamaduni wa wanaume na wanawake. Yule mama na watoto au watoto hufumbua hamu kubwa ya wanawake wa Afrika kupata watoto. Mandhari pia inaashiria mama mirihi na watu kama watoto wake. Mandhari ya mtu na silaha au mnyama inaashiria fahari na nguvu. Mgeni anaweza kuwa ametoka kutoka baadhi ya makabila au mtu kutoka nchi nyingine, na zaidi upotevu wa mgeni huonyesha pengo kubwa kutoka kwa mgeni. Fazi Hassani anachukuliwa kama mwanzilishi wa sanaa ya kisasa ya Afrika. Folklore na dini ya kimila. Kama tamaduni zote za binadamu, folklore ya Kiafrika na masimulizi huashiria pande mbalimbali za utamaduni wa Afrika. Kama karibu staarabu na tamaduni zote, hadithi za mafuriko zimekuwa zikienea katika maeneo mbalimbali ya Afrika. Kwa mfano, kulingana na hadithi ya Chuchu au Mtwa Kinyonga aliposikia kelele ya ajabu akiwa mitini, shina la mti huo ulifunguka na maji yalimwagika kama gharika kuu iliyoenea kote ardhini. Hii ndio maana tunasema kwamba gharika la Nuhu limechukuliwa katika hadithi za Kiafrika. Wapenzi wa kwanza wa binadamu waliibuka kutoka majini. Vile vile hadithi moja kutoka Cote d'Ivoire inasema kwamba mhisani mmoja alipatiwa kila kitu alichokuwa nacho. Mungu wake Ouende alimtunza kwa kumpa tajiri, alimshauri aondoke kutoka eneo hilo na alituma miezi 6 mvua kuharibu jirani wake wachoyo. Ndio maana hapa tunasema kwamba gharika la Nuhu lilitokea Afrika, si kwingineko, lakini ilikuwa ni simulizi. Basi namkaribisha Bwana MJN aje kujadili kuhusu imani za Kiafrika. Tunakwenda wapi Afrika? Karibu Bwana MJN.
Asante sana ndugu HMG, asante. Leo nitawaletea hapa mchambuo ama mnyambuo wa dini zetu za jadi jinsi zilivyopotezwa. Katika mnyambuo wangu sitaigusa dini yoyote ama kuibagua dini yoyote. Kwa hiyo kwa yule ambaye atakayenielewa vibaya, samahani kwa hilo, ila ukweli lazima uongeleke. Tukianza katika historia kwamba kanisa la kwanza Afrika Mashariki na Kati lilijengwa mnamo mwaka wa 1872 huko Bagamoyo. Kutoka hapa Ukristo ulianza kuenea sehemu mbalimbali za nchi yetu. Kwa hiyo mababu tangu huko awali walikuwa wakiabudu katika dini za jadi. Katika dini hizi za jadi mababu walikuwa wakiabudu mizimu na kuwatolea matambiko. Matambiko yameanza zamani sana, enzi za mababu na mababu, kama ilivyo kwa jamii nyingine duniani. Inaonyesha kuwa babu zetu walianza shughuli za matambiko zamani sana. Katika harakati za mwanadamu kutafuta suluhu ya mambo ambayo kwa uwazi yalikuwa nje ya uweza wao, kama vile ukame, vifo, mafuriko, radi na magonjwa. Kwa hiyo matambiko yalifanywa ili kuomba msaada kwa miungu ili kupata nafuu juu ya shida husika. Na baadaye utaratibu huu ukaanza kurisishwa kizazi hadi kizazi. Dini asilia za Kiafrika ni kati ya dini za jadi ambazo zinadumu hata leo, ingawa wafuasi wake wanapungua mwaka hadi mwaka kulingana na dini zilizotokea Mashariki ya Kati, hasa Ukristo na Uislamu, ambazo zinazidi kuenea barani Afrika. Dini za Kiafrika zinafuata imani maalum sawa kabisa na hizo za nchi za ughaibuni ambazo zimeleta mfumo mpya wa kuabudu badala ya kuabudu mapangoni au misituni kama Waafrika walio wengi walivyofanya kwa karne nyingi. Zimehimiza kujenga makanisa na misikiti kwa ajili ya kumwabudu Mungu kadri ya ufunuo wake mwenyewe. Madhehebu mengi ya Kikristo yamekuwa yakimwabudu Mungu kwa kushirikiana na wafu wanaoheshimiwa kama watakatifu. Wakati wa Afrika tangu zamani waliwaenzi wazee wao waliokufa na kuwaita mizimu. Waafrika hao tangu zamani waliwaheshimu wafu kwenye makaburi yao, lakini baadhi ya Wakristo waliwaheshimu wafu kanisani kwa sala zao pamoja na kusujudu, pengine masalia au picha za hao wafu. Katika amri 10 za Mungu wa Afrika kiujumla walikuwa nazo hata kabla ya kuja kwa wazungu. Walijua kwamba imewapasa waheshimu wazazi wao, kutoua, kutoiba wala kufanya kinyume na maagizo ya wazee wao. Kwa mtazamo wa Kikristo, Mungu mwenyewe ndiye aliyewaandaa hivyo Waafrika kupokea wokovu kwa njia ya Yesu Kristo, aliyekuja si kutangua bali kukamilisha yale yote yaliyo mema katika binadamu wote. Pamoja na hayo yote, bado baadhi ya makabila yanaendelea na mila zao za kuheshimu wafu, ingawa dini zenye asili ya Mashariki ya Kati zinakataa namna hiyo. Basi ndugu mtazamaji, kuna ugeni umeingia hapa studio, basi utatueleza machache walionayo. Karibu sana.
Katika mila na desturi za nyumbani. Ukiangalia katika mila na desturi za nyumbani kwetu kuna vitu mbalimbali ambavyo unaweza kuvifanya au ambavyo tunaweza kuvifanya sisi ambavyo wewe haujawahi kuvifanya. Mila na desturi zetu katika, ukiangalia katika mashamba, tuna mila na desturi zetu katika mashamba, katika kulima tuna mila zetu, tuna staili yetu ya kulima. So kila ukilima tu shamba ama ukilima sehemu basi ndio unaweza kupata mazao mengi, lakini sisi tuna mila zetu ambazo tukizifanya unaweza kulima shamba dogo na ukavuna mazao mengi zaidi. Au ukiangalia sisi tunavyoanza kupanda katika shamba, katika mila zetu sisi tunaanza katika pembe na pembe, ni pembe zote nne. Yaani katika pembe ya kwanza tunachimba shimo, tunafikia gunzi. Katika pembe nyingine tunafikia gunzi. Katika pembe nyingine tunafikia gunzi, pembe zote nne unafikia magunzi pale. Katika kupanda, katika zile pembe ulizofikia magunzi kuna dawa unachukua unaweka katika zile pembe. Pia kuna mazindiko mbalimbali ambayo mtu akija kuiba katika shamba lako unaweza mtu akija kuiba katika shamba lako anaweza kukaa pale pale ama kunasa pale pale, asiondoke kwenda sehemu yoyote mpaka yeye mwenyewe mhusika Wa ile mali ya pale shambani kwako utokee. Kama zindiko, tego. Sisi kule katika mila zetu tunatumia sana tego. Kwa sababu yani ukiingia katika shamba la mtu kuna watu wengine wanakuja wanaiba wanaondoka, lakini sisi kule unaruhusiwa kuingia katika shamba la mtu kuchukua kitu chochote unachotaka wewe kuchukua. Ukishachukua, ukishamaliza kula pale pale, ukibakisha cha pale pale ondoka. Lakini ukisubutu kuondoka na kile kitu pale shambani, basi kitakacho kupata wewe katika maisha yako hutakuja kukisahau. Yaani kwa sababu zile mila ambazo tunatumia pale kupandia vile yale mazao na maneno ambayo tunanuia pale tunaongea, tunanuia vitu mbalimbali ambavyo wewe ukija kuchukua kitu pale kuna madhara makubwa ambayo yatakuja kukupata katika huko uendako katika maisha yako mbeleni. Kuna vitu vingi hasa, kuna wazee mbalimbali ambao wanatufundisha vitu hivyo vya kuweka matego nini. Kuna mzee mmoja sisi tunapenda kumuita kwa jina la mzee kama mzee Gaddafi. Huyu mzee ni mzee mmoja hatari sana yani katika mila na desturi, pia katika mambo ya kichawi. Kuna mzee mmoja kule nyumbani kwetu sisi, mzee ni hatari sana katika mambo ya jadi, yani katika mambo ya tamaduni haya. Yani yupo vizuri sana. Na mimi pia ndio mwalimu wangu ambaye ananifundisha mambo ya mila na desturi za Kiafrika, yani mambo ya jadi za Kiafrika. Huyo mzee hajawahi kwenda msikitini, hajawahi kwenda kanisani, wala hataki kusikia mambo ya kanisani wala mambo ya msikitini. Mimi pia vile vile nimelisi kwa yule mzee. Nikisema nimeingia msikitini wala nimeenda kanisani napata dhambi. Kuanzia nilipoanza kuzaliwa hadi nilipofikia mimi. Mimi naabudu mizimu hususan kwa sababu mzee yule anapenda kuabudu katika mapango, basi naongozana naye kila siku ya Alhamisi na Jumamosi, bora ndio siku za kuomba katika mizimu. Siku ya Alhamisi na Jumamosi kwa sababu gani? Siku ya Alhamisi inakuwa siku ya bahati mbaya, yani siku ya mikosi. Ndio maana ile siku ya Alhamisi tunapendaga kwenda kuomba katika mizimu. Yule mzee amenifundisha mambo mbalimbali, mambo ya kuweka tego, yani mambo mbalimbali sana ya tamaduni na mila za Kiafrika. Na hapendi kusikia mambo ya wazungu. Yaani ukimwambia mambo ya shule, mambo ya dini, anakwambia dini zimeletwa kwa ajili ya kutokomeza Waafrika, yani kwa ajili ya kutudidimiza zaidi. Kwa sababu kama walishindwa kututawala bila dini, je, kwa nini wametuletea dini? Dini wametuletea ili tuwe na imani na wao, yani tuwaone wao ni watu wazuri kushinda sisi, yani tuwaamini wao zaidi kama wao ndio Mungu wetu sisi. Lakini Mungu wa Waafrika ni mila na tamaduni za Kiafrika, ila sio dini ya Kiafrika, sio Biblia wala Qur'ani. Dini ya Kiafrika ni mila na tamaduni zetu za Kiafrika. Hizi ni mila na tamaduni za upande wetu sisi Wazigua. Ninawashukuru sana ndugu zanguni, ngojeni nimkaribishe ndugu HMG hapa kidogo aelezee mawili machache anayoyafahamu.
Asante sana. Tukiendelea na mada yetu kuhusu mila na tamaduni za Kiafrika, labda mfano katika kabila la Wanyakyusa huko mkoani Mbeya. Kabila la Wanyakyusa sisi tunaamini zaidi miungu ni hapa hapa duniani. Kwa mfano, kama sehemu ama kijiji kuna chifu, afu sehemu nyingine kuna watu ambao tunasema ni watu mafundi wa imani za jadi, yani mafundi wa mambo ya kijadi. Ikatokea labda unataka kwenda kumwingilia fulani, labda kwa sababu ya ugomvi fulani au kwa ajili ya kwenda kumloga, basi itakulazimu upitie kwa chifu, kwa sababu chifu ndiye anayecontrol watu wote wa pale, iwe kwenye mambo ya uchawi, mambo mengi na kadhalika. Hata katika imani za kiuchawi chifu huwa juu ya wote zaidi pale, kwa sababu kwa mfano labda katika mambo ya uchawi na kadhalika. Kwa maana hivi utakapotaka kwenda kumwingia fulani, labda kwa ajili ya kumloga au kumfanyia kitu kingine, utaenda kwa njia ya kiroho kwa chifu kwa ajili ya kumjulisha, bwana, namfuata fulani kwa ajili ya kitu hiki, kanifanya hivi na hivi na hivi. Chifu atajaribu kusuluhisha. Kama akiona tatizo lipo kwa yule ambaye ni mlengwa, basi atawasuluhisha, lakini ikishindikana, basi chifu anaweza akakupa ruhusa au akakukataza. Na ikatokea chifu kakukataza kwenda kumloga fulani na wewe ukaenda kumloga, basi hilo ni jambo ambalo chifu atalichukulia uamuzi na wewe mwenyewe utaondoka tarehe kama zile zile. Kwa maana hii tunaamini kwamba hawa machifu ni wapatanishi wetu ama ni washenga kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Mfano kipindi cha zamani katika mambo ya mavuno na kadhalika, kukitokea ukame, yani ile njaa, watu walikuwa wanapeleka malalamiko kwa chifu, na chifu yule anaenda katika msitu ambao sisi kwetu tunaita misieto, yani chifu anakaa sehemu ya masieto, ambapo yule chifu ataenda pale kuomba kwa ajili ya shida za jamii nzima pale, na mvua itanyesha kweli kweli, labda kama ni shida ya jua na kadhalika, mambo mengi. Kwa hiyo chifu anakuwa ni mshenga wa Mungu hapa duniani, na ipo katika makabila mengi mengi, hasa mkoani Morogoro, pale Mbeya na kadhalika na kote huko. Yani chifu ndio Mungu wa duniani, yani ambaye anasimamia pale, ambaye lakini kiufupi chifu ni mshenga ambaye anasimamia mambo ya imani. Lakini baada ya Afrika kuacha mambo haya na kuingia katika imani za wazungu, watu wa mashariki huko Ulaya na kadhalika, ambao wanatajwa kushuka katika milima ya Hermon, Waafrika tumejikuta tumepotea sana, kwa sababu zamani tulikuwa na ustaarabu mkubwa, yani ustaarabu mkubwa zaidi na maendeleo yalikuwepo. Lakini baada ya kuingia wazungu na imani mbalimbali za huko mashariki, Waafrika tumepotea sana, ikiwemo kuchukiana wenyewe kwa wenyewe, umwagaji damu, ugaidi na kadhalika. Hii yote kwa sababu ya mambo haya ya imani, yani mambo ya Uislamu na Ukristo. Muislamu ampendi Mkristo na Mkristo ampendi Muislamu. Yote hii ni kwa sababu ya hawa wazungu, yani Mwarabu na Mzungu. Lakini zamani tulikuwa na imani zetu ambazo sisi wenyewe kwa wenyewe tulikuwa tukisaidiana. Huyu jirani akikosa chumvi ataenda kwa jirani fulani kwenda kupewa pale chumvi au maji na shida mbalimbali. Ikibomoka nyumba yake basi atajengewa nyumba na wanakijiji wa pale. Hii yote ni kwa sababu ya upendo ambao Afrika tulikuwa nao, na ndipo wazungu wakaja na kuharibu mambo mengi ya utamaduni. Huku gharika lililotokea Ivory Coast, ambapo ni barani Afrika katika imani za zamani, wakaliweka kuwa gharika la Nuhu. Kwa ni mambo hayo machache sana ambayo Afrika tunatakiwa turudi katika imani zetu, kwa sababu mfano kwenye upande wa madawa, miti ni ile ile inatoka barani Afrika, kula naenda kubadilisha rangi tu. Kwa maana hivyo Afrika zamani tulikuwa tukijitibia kupitia madawa na vifo vilikuwa sio vingi. Mama kujifungulia nyumbani ilikuwa ni kawaida, kwa sababu kulikuwa na matunzo bora, kula vyakula vyenye ubora, imani bora na mambo mengi. Kwa hapa ni kimsingi ni kurudi katika imani zetu. Lakini Bwana Mjeni ana kitu cha kuongezea hapa katika imani za Kiafrika kwa uchache zaidi. Bwana Mjeni.
Asante sana ndugu HMG, asante kwa kunipa fursa hii azimu kabisa. Basi tuangazie imani ya Waafrika juu ya magonjwa. Tuangazie imani ya Waafrika juu ya magonjwa. Hapo zamani, hata kabla ya ujio wa wageni hapa barani Afrika, Waafrika wengi sana walikuwa na imani juu ya maisha yao ya kila siku, ikimaanisha kuwa kulikuwa na mtindo au namna ya kuamini baadhi ya mambo ambayo yanawatokea Waafrika kwa wakati wote. Kulikuwa na imani kwenye mambo mengi sana, na moja ya imani ambayo Waafrika walikuwa nayo ni juu ya magonjwa. Hapo zamani Waafrika walikuwa na imani ya kwamba kuzuka kwa baadhi ya magonjwa na mabalaa mengine yaliyotokana na watu kukiuka maadili ya mizimu, na wakati mwingine watu walitambika na kutafuta namna ya kutibu magonjwa hayo. Waganga na matabibu wa Kiafrika walikuwa watu muhimu sana kwa miaka ya zamani. Ukweli ni kwamba ufumbuzi na matibabu ya magonjwa hapo zamani iliendana sana na imani. Yaani, kama mtu aliamini ugonjwa alionao umesababishwa na mtu, basi alienda kutafuta tiba kudhibiti ugonjwa na mtu huyo aliyemsababishia ugonjwa. Basi bwana HMG, nimeelezea tu kwa ufupi hapa. Naona muda wetu hautoshi, basi nikuangushie kijiti hiki. Asante sana bwana HMG.
Asante sana Bwana MJN, asanteni sana wageni wetu ambao mlikuwepo hapa studio tukijadili mambo mbalimbali kuhusu Afrika, wengine mmejadili kuhusu tamaduni na mila za makabila yenu. Kwa hayo na mengine mengi, usisahau kusubscribe channel yetu ya HMG na MJN kwa ajili ya kujipatia makala bora kabisa kuhusu Afrika. Je, wewe una maoni gani kuhusu tamaduni na mila za Afrika hususani katika kabila lako? Basi dondosha comment hapo chini, tutakuja kupita nayo.